Kimenuka. Marumo Gallants hali mbaya Afrika Kusini. Wachezaji wagomea mazoezi kisa kulipwa posho za bonus ya kombe ya shirikisho. Asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Taarifa ambayo imetufikia hivi punde ama breaking news kutokea kule nchini Afrika Kusini, ambapo kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kipo huko kuiwakilisha nchi katika mchezo wa nusu fainali ya pili ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ni kwamba hali ni mbaya ndani ya kikosi cha Marumo Gallants ya huko nchini Afrika Kusini, ambapo inaelezwa kikosi hiko kimegomea mazoezi ya mchana wa leo yaliyopangwa kufanyika majira ya saa 7, wakishinikiza kulipwa kiwango cha bonus ambazo kinadaiwa na wachezaji hao ambacho kiliahidiwa katika michezo ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa taarifa hii imeripotiwa na waandishi wa habari mbalimbali wa Tanzania ambao wako huko nchini Afrika Kusini, lakini pia kupitia vyanzo mbalimbali vya habari vya Afrika Kusini. Sasa nitakusomea chapisho ambalo limewekwa na mwandishi nguli kabisa wa habari za michezo na mchambuzi hapa nchini Shafi Ali Dauda, ambaye yeye kupitia akaunti yake rasmi ya mtandao wa kijamii wa Instagram ameweka voice note ikimhusisha Mr. Reporter Nasib Mkomwa, mwajiriwa huyu ama mwanahabari kutokea Clouds Media Group, ambaye ameeleza mengi kuhusiana na Marumo Gallants kugomea mazoezi hayo, lakini Shafi pia akaweka caption ama maelezo yafuatayo. Nitanukuu kile ambacho amekiandika Shafi Ali Dauda. Anasema wachezaji wa Marumo Gallants wamegoma kufanya mazoezi kuelekea mchezo wa pili wa nusu fainali ya kombe la shirikisho dhidi ya Yanga unayotarajiwa kuchezwa kesho Jumatano Mei 17 mwaka 2023. Website ya Farpost imeripoti taarifa hiyo ambayo imechapishwa na mwandishi Ofhani Munyai mchana huu ikitaja sababu ni madai ya bonus. Marumo ilipangiwa kufanya mazoezi saa 7 kamili kwa saa za Afrika Kusini kwenye uwanja wa Royal Bafokeng Sports Palace, lakini wachezaji waligoma kuingia kwenye basi ambalo lingewapeleka uwanjani kwa ajili ya kufanya mazoezi hadi pale klabu itakapotekeleza madai yao. Inaelezwa kuwa madai ya bonus si mapya ndani ya klabu hiyo, kwani mwezi Aprili mwaka huu wachezaji walipanga kugomea mchezo wa robo fainali dhidi ya Pyramids, lakini baada ya mazungumzo na makubaliano wachezaji waliridhika na kucheza. Miongoni mwa masharti ambayo wachezaji wanataka klabu itekeleze kabla ya wao kufanya mazoezi ni makubaliano ya maandishi juu ya bonus wanazozidai. Hiyo ndio taarifa ambayo imeripotiwa na Shafi Ali Dauda Digala kuelezea hali ya mambo kule nchini Afrika Kusini ambayo inaonekana wazi si nzuri, kwani timu ya Marumo Gallants kutokea huko nchini Afrika Kusini wachezaji wake wamegoma kufanya mazoezi kufuatia kile kilichoelezwa kwamba ni madai ya bonasi za michezo yao ya kombe la shirikisho barani Afrika ambayo timu hiyo ama uongozi wa timu hiyo bado haujayalipa. Hii ni Spotika Online TV ikikutangazia moja kwa moja kutokea huko nchini Afrika Kusini. Una nafasi ya kujiunga na familia yetu kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike contents mbalimbali. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ama kutana notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.